Unapoona watu wakifunga ndoa na kufurahia siku yao, kuna mambo mengi sana wanakuwa wameyazingatia katika kufanya kila jambo liwepo lilivyo. Na wengine huamua jambo fulani lifanyike au nguo fulani zivaliwe kwa kuwa zinawakumbusha jambo fulani katika maisha yao. Tukirudi nyuma, wakati wa vita ya pili ya dunia, kulikuwa na mwanajeshi mmoja wa anga kutoka Marekani aliyeitwa Claude Hensinger, ambaye akiwa na wenzie walikuwa kwenye ndege wakifanya mashambulizi ya mabomu huko Japani katika eneo la Yawata. Wakati wakirudi, injini moja ilishika moto na hawakuwa na namna nyingine ya kufanya zaidi ya kuruka kutoka kwenye ndege hiyo. Kwa kuwa ilikuwa ni kawaida ya ndege za kivita za Marekani kudunguliwa na wanajeshi wa Kijapani, wanajeshi wengi walikuwa na maparashuti karibu yao muda wote. Hivyo Hensinger na wenzie wakaruka kutoka kwenye ndege hizo. Na wakati huo hawakuwa katika mipaka ya Japani bali China. Lakini hiyo haiwafanyi kuwa salama, kwani wakati huo maeneo mengi ya China bado yalikuwa yakimilikiwa na majeshi ya Wajapani ambao muda wote walikuwa macho wakiziwinda ndege za Kimarekani. Mungu saidia Hensinger na wenzie wakatua ardhini, japo sio salama, kwani Hensinger alitua katika jiwe lenye ncha kali na likamkata, hivyo damu ikaanza kumtoka. Lakini pia katika maeneo waliotua kulikuwa na baridi kali sana, bila ya chakula na giza nene. Akiwa na parashuti lake, Hensinger akawa akilitumia kama blanketi na kipande kingine alikata akafunga ili damu isitoke. Wakawa wakiendelea na safari yao mpaka walipofika mahali salama, wakaokolewa na baadaye wakarudishwa nchini Marekani. Na muda wote huo Hensinger alikuwa bado na parashuti lake. Baada ya vita kuisha, Hensinger alienda kuishi katika mji wao wa Pennsylvania, ambako alikutana na mrembo aliyekuwa rafiki yake wa utotoni. Baada ya mahusiano ya muda, Hensinger akaamua kumchumbia mrembo huyo mwaka 1947. Na tofauti na ambavyo wengine huchumbia, Hensinger hakutoa pete bali parashuti lake, na akamweleza mpenzi wake huyo kuwa parashuti hilo liliokoa maisha yake, hivyo anaomba hata siku ya harusi yake avae gauni lililoshonwa kutoka kwenye parashuti hilo. Ruth akakubali. Wakati wote wa maandalizi, Hensinger hakuona gauni la mkewe likiandaliwa mpaka ilipofikia siku yenyewe ya ndoa. Inadaiwa Hensinger alipoliona gauni hilo alifurahi sana, na wawili hao waliishi pamoja kwa miaka 49 katika ndoa yao mpaka pale Hensinger alipofariki dunia. Asante kwa kutazama video hii. Tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.